Iko kubwa bana, hatari itafunika.
Asante. Majina yangu naitwa Yohana Tano Nabii, kulingana na kazi ya Mungu. Nimefika kwa hii station saa 3:30 hapo. Nilihitaji na serikali. Jajua sababu nahitaji na serikali ni nini. Nataka nifikie ofisa ndiye aniambie jambo mbali niita, sababu Jumatatu alikuwa kwa boma yangu na mimi sikukua. Hiyo Jumatatu ya hii wiki nilifika boma saa 8, wanasema nahitaji na serikali bakuone. Sikujua sababu kubwa ni nini. Ndio nimekuja sasa mbele ya serikali waniambie cha sababu kubwa ambayo waliniitia hapa. Chaelewa sababu ambayo waliniita. Chaambia statement nini ambayo ilifanya wakaniita hapa. Biblia inakuanga kazi ya Mungu, sio kazi ya binadamu. Biblia ni mali ya Mungu. Mwanadamu hawezi kuandika vitendawili vya Mungu. Biblia ni kazi yake. Biblia ya kwanza Mungu alipea Musa. Generation ya pili Mungu alipea Mathayo. Ya kwanza ilitokea Sinai, Israeli. Yeye ilikuwa na Musa. Second generation ilitokea Roma, Vatican. Yeye ilipewa mzungu Mathayo. Mungu anaangalianga generation vile inaenda na anatoa amri zake. Sasa yenye niko nayo iko Kenya hapa ya vitabu 93. Hapo ndajibu kwa urefu. Nasikanga story ilikuwa Israeli. Yohana alikuwa Israeli, Yesu alikuwa Israeli. Yesu alisaliwa nje ya Galilaya ya Bethlehemu na alienda Yerusalemu, yaani Yerusalemu tunamaanisha kwa masipao. Na Yohana ndiye alikuwa kwa masipao. Aenda amfanye nini? Amupe amri zote na amuombe. Kwa hivyo ukiongea kwa Yesu atongoreni, achanifikia ndio nijue ni yeye. Huyo mwenyewe alichileta. Ndio achanifikia. Sababu sitatambua mambo yake.
Si mambo mbaya tumekuitia, ni baadhi ya vitu tunataka tu kujua na utatuelezea vile iko ili tuweze pia kukuelewa. Huyu mzee wetu ana chakula gani anapika huku? Hii chakula anapakulia watu ni chakula sawasawa ama ina sumu, si ndio?
Sawa, nimesikia.
Hatuwezi kuwa nakula wale wale wanakula na sisi hatukuli. Hii chakula ni aina gani?
So hiyo ndio Biblia ambayo wewe mwenyewe umeandika.
Si mimi naandika inakwanga.
Ameweka.